Wakati mwingine tunakutana ndani ya Mpenja TV tuyazungumze mengi ya kimichezo. Jina langu ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Luge da Pablo. Mpenja TV tunadhaminiwa na Kefa Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi bora na wenye uhakika. Nyota Furnitures, wauzaji wa furniture za majumbani na maofisini kutoka Uturuki kuja hapa nchini Tanzania. Wanapatikana Mbezi Beach mkabala na hospitali ya Masana. Leo Mpenja TV imekuwa ni wakati mzuri sana kwenda kuzungumza na kocha mkuu wa Walima Zabibu Dodoma Jiji, kocha Francis Baraza. Tunafahamu ana uzoefu na ligi ya hapa Tanzania bara, alishawahi kudumu katika kikosi cha Biashara United akiwa kocha mkuu pale, lakini pia Kagera Sugar, na leo hii tunamshuhudia akiwa na Dodoma Jiji, na tarehe 5 kwa maana ya kesho mwezi huu wa pili 2024 majira saa 1 usiku katika dimba la Azam Complex Chamazi, ana kibarua cha kwenda kumenyana na wananchi Yanga Sports Club. Atuambie maandalizi yake yako vipi, lakini pia anaitazama vipi ligi akiangalia vijana wake na maingizo mapya ya dirisha dogo na mipango mingi, atujuze hapa kupitia Mpenja TV. Kocha, kwema?
Kwema kabisa.
Mambo yanakwenda.
Mambo yanakwenda unavyoniona, mambo yanakwenda.
Nilianza kuzungumza kwamba ilikuwa ni wakati mzuri Mpenja TV leo kukutana na kocha Francis Baraza wa Dodoma Jiji. Ligi ya Tanzania bara, una uzoefu, ulidumu pale kukinoa kikosi cha Biashara United enzi hizo, Kagera Sugar, leo hii tunakuona na Walima Zabibu. Lakini kocha, nikitizama rekodi zako kwa kipindi hicho kikutana na Yanga ukiwa na Biashara United, ilikuwa ukipambana sana unapata sare na Yanga, lakini ukiwa Kagera Sugar Yanga kupiga nje ndani, kwa maana ya nyumbani na ugenini. Unakwenda kukutana naye ukiwa na timu mpya Dodoma Jiji, mipango iko vipi?
Kwanza shukrani za kwa Mwenyezi Mungu. Pili nitakuwa mwepesi kuweza kusema kuwa nacheza timu nzuri, timu kubwa, naweza sema mabingwa. Maanake msimu jana hao ndio mabingwa. Sasa hizi katika ligi bado wana nafasi pia bado kuchukua ubingwa. Kile nitasema utakuwa mchezo mzuri. Historia always inavunjwa, na mimi sijakuja ati kuvunja, nimekuja kucheza mpira na vijana wangu waoneshe mpira mzuri. Kikosi ambapo tunacho, maandalizi so far naweza sema so far so good. Tumetoka Dodoma tumekuja Morogoro, tumefanya kampi yetu hapo ya wiki 2. Naweza sema kuwa haikuwa mbaya ukijaribu kuangalia, najaribu kubalance, maana ukiangalia wachezaji wageni wapo, tumejaribu kuona tupata mechi mbili tatu za kirafiki. Sio mbaya, maana mimi huwa nawaambiaga vijana, huwa siangaliagi tunacheza mchezo na timu ndogo tunafunga goli ngapi? Hapana, mimi naangalia timu yangu imesimama, timu yangu inacheza kutokana na vile mimi nataka. Na kusema ukweli, mechi mbili tatu nimecheza timu za chini, daraja ya chini, nimefurahia, maana ukiangalia tempo ya game ilikuwa juu, alafu at the same time naweza sema kuwa vijana wanavyojipanga, mimi kwangu inanipa kazi rahisi, so nasema kuwa haiko mbaya. Ukiangalia na structure ya timu vile ipo, sio mbaya. Mimi niko ready, maanake najua nacheza na timu gani. Ndio.
Umejipanga kisawasawa. Tumeona kuna maingizo mapya kwa upande wa dirisha dogo, kuna Apollo Otieno, bila shaka huyu mmetoka wote Kenya, lakini namuona kuna Robinson Kamura umemrudisha tena kwa Dodoma Jiji, Anuari Jabiri, kuna Abubakari Juma. Hao ndio nimewaona katika dirisha dogo.
Maanake ukijaribu kuangalia timu always mtu hujenga kuangalia na materials zilionazo na mifumo yote unapiga mifumo kutokana na wachezaji ambao unao, na nikiangalia mechi ya kwanza nikiingia Dodoma Jiji, niliangalia mechi ya kwanza cheza na EF, niliangalia sehemu mechi zote hiyo, mechi yote hiyo 90 minutes nilikuwa naangalia sehemu ambayo utaingiza, maanake imekuja wakati mbaya, ulikuja wakati ligi na tunacheza mechi ya mwisho hiyo dirisha dogo linafunguliwa, so ilikuwa ni wakati wangu kuweza kuangalia nani atakuja ndani kujaribu kuimplement ama nani atakuja ndani na nani nitamuondoa. Ilinipa wakati mdogo, wakati mzuri, nikaweza kuona. Sikuweza kufanya mabadiliko makubwa. Mimi na benchi langu la ufundi tulishirikiana na kuweza kupata kuwa kuna areas ambao kwa nataka kuingiza, na walinipa pia ile picture kamili ya timu na wale wachezaji ambao walikuwa pale ambao tulikuwa tumewagusia kuweza kuwatoa ama kuwapa kwa mkopo. Na nafikiri mimi mwenyewe nilivyotoa hiyo listi yangu wakaniambia sahihi pia, waliponipa listi yao mimi pia nikaangalia nikaona ni sahihi. So kuweza kuangalia dirisha dogo limefanya, nimeingiza maingizo Mapya wachezaji wanne ambao Anwar ni kama anarudi nyumbani, naweza sema ni watatu. Anwar iko kama ni mtu ambao amekuwa na Dodoma Jiji, anawajua, anajua culture pale. Mtu ambao maybe naweza sema ni Apollo Otieno, midfielder anacheza chini. Ukijaribu kuangalia ni mchezaji ambapo ni mzuri, ukiangalia na wale walikuwa pale ama wale wako pale wakishirikiana, najua itakuwa mchezo mzuri, wataweza kuungana vizuri na kutupatia matokeo katika hizi mechi zinakuja. Mtu kama Kamura ni center back, ukijaribu kuangalia wale center back wako, ushirikiano wako na hao wakiwa kama timu, nafikiri haitakuwa mbaya. Na kijana mdogo Abubakar niliomba kwa mkopo, Mtibwa amenipatia. Ni kijana ambapo ni vitu viwili vitatu kumfanyia kazi na najua mambo yatakuwa mazuri. So mimi kwa upande wangu ningesema kuwa timu iko kamili na tuko ready, na Yanga najua saizi sehemu walipo labda najua kuwa mechi itakuwa rahisi. Mimi nawaambia na nawaambia tena mechi itakuwa rahisi, maanake vijana wangu nishawapanga na najua kuwa historia vile wanasema historia inavunjwa. Mimi nakuja nikitafuta pointi 3 na timu yangu kuweza kufanya vizuri kumaliza katika hii nafasi nzuri katika hii ligi kuu. Naam.
Nikikurejesha nyuma kidogo kwenye mazungumzo yetu, ulisema kwamba mmecheza mechi kama tatu za kirafiki pale Morogoro na mlianza safari kutoka Morogoro kuja hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kucheza na Yanga. Kwa kuangalia kocha, hizo mechi zimekupa kipimo tosha kukutana na wananchi Yanga, na ukitizama Yanga ni timu ambayo karibia kila eneo wako vizuri, wana maingizo mapya, lakini wapo wale wachezaji ambao msimu uliopita walichukua nao ubingwa, wako vizuri kweli kweli.
Unajua ni swali zuri. Why niliamua kucheza timu ndogo? Maanake always ukicheza na timu kubwa hakuna kitu utaingiza ama kitu utaona. Maanake wanajuana. Watu wengi wamecheza ligi wanajuana. Sasa hivi ukisema unacheza na Mtibwa, hawa wachezaji wangu na wale wa Mtibwa wanajuana. Wanajua mbinu zako, wanajua mbinu zangu. Unaona? So ni afadhali utafute timu ndogo nzuri ambapo itakupatia ile picture. Yule mtoto kule chini ama timu ndogo ile anataka kujisukuma, yeye anataka nafasi hapa juu. Unaona? So atakupa picture nzuri ya mazoezi yangu na picture nzuri hiyo nitapata kuona timu yangu inasimama vipi. So niliamua kuchagua timu ndogo ambao watasukuma na watanipa mazoezi mazuri. Na hasa nilicheza nafikiri hizo friendly matches zozote naweza sema kuwa zilinipa picture hasa, picture kamili ya timu. Na sikutaka kuweza kucheza timu kubwa, maana nilitaka kucheza timu ndogo inipe picture, vijana wajisukume waweze kutaka ile chance pia waje wachezee maybe Dodoma Jiji msimu unaokuja. So ataonesha all out, atajisukuma 100%, atapeana ile bidii yote atapeana kabisa. So ndio hiyo mimi nafikiri ilinipa picha nzuri, na najua Yanga na vijana pia na wazoefu. So utajaribu kukabiliana nao na najua itakuwa mchezo mzuri na mashabiki watatoka uwanjani wakiwa na furaha wakijua mchezo umechezwa mzuri. Naam.
Lakini kocha Baraza, tukiangalia Yanga ambao unakwenda kukutana nao sasa hivi wametengeneza kama kijiutawala chao cha kumpiga mtu 5-5. Ukiangalia walianza na KMC wamempiga 5, wamekutana na JKT Tanzania wamempiga 5, Asas kutoka kule Djibouti katika ligi mabingwa Afrika wakampiga 5, na mtani wao Simba Sports Club wakampiga 5 pia vile vile. Sasa wewe ndo ambaye unakutana naye sasa. Hii haikupi pressure ama unawaandaaje vijana kuhakikisha kwamba zile 5 tena haziendelei kwenu ninyi, kwa sababu wanasema wanataka kuendeleza ule mnara wa 5G ama uongezeke na si kupungua?
Yeah, kile nitasema ni ukikaa vibaya ama vijana wangu wakikaa vibaya watapigwa hizo 5. Lakini huu ni Baraza, Yanga waseme siku gani wamempiga 5. So mimi nakuja mbinu zangu najua, naona na mifumo ambapo naangalia, nimeangalia mechi yao juzi wakicheza na Kagera. Ile ni mechi wanacheza ugenini, hawatatumia vile mbinu kama wanacheza nyumbani, watakuwa kidogo na plan B, lakini nyumbani watakuja all out. Na mimi nina mbinu pia ambayo nitaitumia. Najua Yanga wanacheza nyumbani, mimi pia nina mbinu yangu ya kucheza ugenini. Lakini wakawa wakijua kuwa sitakaa nyuma mpira, nita attack, nitakuja kwao. Naona the best way of defending is by attacking. Once nitakuwa na attack, najua hao wenyewe pia watashangaa. So mimi nafikiri goli 5 vijana wangu kwa vibaya watapigwa hizo goli 5 ama zaidi.
Unawaambia?
Nawaambia, na hiyo nafikia ndio katika preparation yangu nimekuwa nikiongea nao most of the time, nikiwaambia kuwa nawaambia kuwa tunakwenda kucheza na ni game ambayo sio game rahisi, itakuwa game ngumu. So kila mtu apeane 100%. Unaona? So ikiwa utapeana 100% kila mtu, Mimi najua mashabiki wale ambao wanatarajia labda hii Dodoma itapigwa goli 5 watatoka uwanjani wakiwa na mshtuko, na mimi najiamini na vijana wangu na waamini na sina uoga wowote, ila najua nacheza na timu nzuri, timu kubwa. Unaona, Dodoma pia si timu ndogo, timu kubwa. Wacha tuende uwanjani dakika 90 kesho ziamue. Naam.
Sawa, nikirudi kwenye msimamo, Yanga wako nafasi ya pili wakiongozwa pale na Azam Football Club. Wamecheza michezo 12 Yanga, wameshinda michezo 10, wametoa sare mchezo mmoja, lakini wamepoteza mchezo mmoja, alama ni 31. Nikija kwa timu yako Dodoma Jiji, wako nafasi ya 12 pale. Wako nafasi ya 7. Dodoma Jiji wako nafasi ya 7 katika michezo 13 ambao wamecheza, wameshinda michezo 5, sare michezo 3, kupoteza michezo 5. Alama ni 18. Unaweza kuangalia hapo tofauti kule 31 kutoka 18 ni 15 hapo kocha. Unaingiaje kuhakikisha kwamba unasogea kupunguza hilo gap la nafasi?
Inawezekana, manake ni kujaribu kuangalia timu. Nimeingia mimi nikijua naangalia jadwali, naangalia mechi zile timu zimecheza, naangalia vijana wangu wamefunga goli ngapi, naangalia goli na kwenda kwa vitu vingi. Kitu ya kwanza naangalia Dodoma. Unaona, mechi zote wamecheza dakika ngapi zile wana concede sana. Najaribu kuwaka hapo. Dakika ngapi huwa wanajaribu hao kupata goli zao. Najaribu kuwaka. Uzembe unatokea dakika ngapi? So ni vitu vyote mimi nafuatilia.
Kocha, tukatizama Yanga Sports Club katika msimamo wa ligi kuu ya NBC mpaka sasa, wako nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 12, wameshinda michezo 10, wametoa sare mchezo mmoja, wakipoteza mchezo mmoja, alama ni 31. Lakini kwenu Dodoma Jiji mko nafasi ya 7, michezo 13, mmeshinda michezo 5, mmetoa sare michezo 3, mkipoteza michezo 5, alama ni 18. Tukiangalia tofauti pale 31 ukitoa 18 unapata 13. Mnaingia katika mchezo huo mkiwa na utofauti huo. Vipi mipango yako kuhakikisha ya kwamba mnakwenda kuzipunguza hizo sasa nafasi ili mjiweke pazuri zaidi?
Kwanza nitapongeza juhudi zote za vijana na kocha aliyekuwa. Waliweza kutengeza timu nzuri na wakasonga sehemu walipo. Mimi nimeingia, nimechukua mikoba ya kocha aliyekuwepo. Yangu nafikiri nikiingia, kabla sijaingia nilikuwa nakaa mwanzo chini mathematics, najaribu kupanga timu yangu inacheza vipi, timu yangu wameconcede magoli aina gani, timu yangu wamefunga magoli aina gani, timu yangu dakika gani mostly huwa wanafungwaga, timu yangu dakika gani huwa wanafunga. So nimekuwa na picture hiyo, najaribu kuwork na kuingia mimi kwa timu, nimejaribu kusukuma uwezo kuweza kuangalia zile dakika wana concede kwanza niweze kuzizuia. Naona. Then dakika ambayo tunafunga niweze kuongezea kama tunaweza kupata goli ya mapema ama kama tunaweza zuia na mpira mchezo ukaisha hivyo, naona. So najaribu sana, nimepata picture na nimekaa na benchi langu la ufundi pamoja na wachezaji wenyewe, nimejaribu kaa chini naambia ile rekodi ambayo ipo sio nzuri ya kufunga goli 11 mnafunga goli 12, kufunga goli 11 mnafunga goli 12. Hiyo sio nzuri, maana tuna negative, tunadaiwa sasa, unaona. So vijana wenyewe ipo katika hesabu zao, wanajua kuwa kocha anataka kitu gani. Unaona, mimi mwepesi nimekuja nikakaa nao na tumefanya mazoezi kulingana na mazoezi ninayofanya, najaribu kuongezea kitu katika timu. Then nikijaribu kuangalia wachezaji ambao wako pale, napata mifumo yote ile, mifumo yote ambayo nakuja, mfumo wa kwanza, wa pili, wa tatu, vijana wote material ninayo. So mimi kuangalia hizo zile alama ambapo Yanga wametushindia nazo, hizo numbers tu, na ambapo kesho inshallah labda mambo yaweza geuka tukararua jamvi lile na tukapata hizo pointi 3. So mimi kikubwa ni kujaribu kuweza kusukuma timu yangu ni kuweza kupata matokeo katika mechi ya kesho. Naam.
Sawa. Pia wakati huo unakutana na Yanga ambayo ina mshambuliaji ambaye anaimbwa sana. Usajili wake wa dirisha dogo watu walisema kwamba huyu ni namba 9 balaa. Mechi dhidi ya Kagera Sugar tulimuona, watu wanasema kwamba huyu atakuja atafunga sana.
Alifunga.
Hakufunga, ila watu wanasema kwamba atafunga sana. Watu wanapeana ile tahadhari kwamba jamani, andaeni sana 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 mabeki wenu. Vipi kiupande wako?
Upande wangu najaribu kuangalia, nimemwangalia mechi ya Kagera alivyoingia, walivyoanza wale, naangalia. Mimi siangaliagi mchezaji, naangaliaga mfumo wa mwalimu. Naona? Maana leo unaweza kwenda kwa mchezaji unategemea huyu labda hayuko kesho. Unaona?
So mimi kitu kikubwa mimi hujaribu kutengeza timu yangu kuangalia na mfumo wa mwalimu, mfumo wake uko vipi, manake formation ile haitabadilika. Naona mchezaji anaweza kuja akafanya haka akazingua, kocha akamuondoa. So mimi kitu ya kwanza namheshimu mwanzo kocha, kocha huyo wa Yanga ni kocha mzuri, amejaribu kutengeza timu ila mimi nitajaribu kusema kuwa Baraza ni kocha ambao pia anajua kusoma watu, anajua kusoma timu inavyocheza. Itakuwa ni tofauti kabisa vile huyo striker siwezi angalia, akiwa atacheza yeye najua vile mbinu za kumkabidhi. Ikiwa atacheza Mzize, whoever atakuwa pale, mimi naangalia timu yangu kuangalia na mchezaji ambao atakuja kucheza, siangalii mchezaji ati kwenda na huyu kuanza kuweka kili kwa mchezaji mmoja, hapana. So mimi najua wachezaji wale wa Yanga wote ni wazuri, wachezaji wa tariba ya juu. So kitu nitajaribu kusema ni nitasukuma mpaka dakika ya mwisho. Naam.
Utapambana zaidi. Anwar umemwambia na wengine?
Nakwambia na nazidi kuambia kuwa nitapambana sana. Naam.
Sawa, labda kwa wale Dodoma Jiji sasa watarajie nini kutoka kwenu? Mko Dar es Salaam mmekuja kupambana huku.
Wawe na imani na timu yao na wasiwe na ile roho maybe wanavunjika moyo kujua kuwa tumekuwa whipping boys, si tunapigwa tukipigwa. No, waje wakijua kuwa tunakuja kutafuta pointi tatu. Ikiwa mbaya sana labda iwe draw, lakini najua mchezo utakuwa mchezo mzuri. Naam.
Pointi tatu ikiwa mbaya sana draw. Kila la kheri kocha.
Asante, nashukuru.
Ni kocha wa Dodoma Jiji Francis Baraza, tumezungumza naye hapa, maandalizi yake, mipango, lakini pia namna ambavyo anaendelea kuwanoa wachezaji, ikiwa kesho anakwenda kukutana na wananchi Yanga Sports Club majira saa 1 usiku katika dimba la Azam Complex Chamazi kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC. Umemsikiliza hapo, amezungumza vizuri kabisa, ikiwa ndo anakwenda kuanza mchezo wake wa kwanza kwa ligi kuu ya NBC akiwa na kikosi cha Dodoma Jiji. Jina langu ni Jenny Kishai na aliye nyuma ya kamera ni Lugeda Pablo. Hii ni Mpenja TV, tunadhaminiwa na Medali Motors, kampuni bora kwa ajili ya kuagiza magari kutoka nchi za nje tofauti kuja hapa nchini Tanzania, na wanapatikana Dar Free Market ghorofa ya kwanza.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza.